Mtazamaji, hapa ni eneo la mwisho kabisa la kipindi na tayari niko na brother Rashid Kejo mwanzoni kabisa hapo, lakini katikati kwanza Kejo ni mhariri, senior editor wa gazeti la Mwananchi, na katikati kuna Clecence Kunambi kama unavyoweza kuona, neema za Allah, shati sasa vifungo vinaweza katika wakati wowote. Alois, tendea haki hicho kitambi. Alois, unajua Alois unakula rushwa wa Kunambi. Mimi nataka akiwa amejisahau katumbo limekaa katika wakati ubora wake, uzoom pale, yani pale kwenye vile vifungo vinataka kukatika pale. Alois, tatizo lako wewe, mimi najua wewe na Kunambi washikaji sana. Hebu nitafutie hiyo shoti baadaye Kunambi kajisahau amepumua vizuri vifungu, watu waone. Alafu ndo wanalalamika au mishahara midogo sijui nini. Haya, Clecence Kunambi ni mshikaji wangu binafsi, huyo msituingilie katika lifestyle yetu. Yeye ni senior reporter wa magazeti ya Daily News katika sports, sio? Na Nasongelya Kilyinga yeye ni news editor, lakini sifa za hicho nimekiona cha Nasongelya Kilyinga, unamuolea sana ndugu yangu, unamuolea sana ndugu yangu. Yaani Kunambi Sasa hili zoezi liendelee kwa Kejo pia na Kunambi, sio nasi peke yake, ila bidi tuheshimiane. Nasi japokuwa ni news editor, lakini ni kama Kejo tu, hawa sasa hivi waandiki sports, ila ni watu ambao sports imewainua na kuwafanya ulimwengu ukawafahamu kama wanahabari za michezo. Na baadaye tena kama unavyojua kuna umri unafika inabidi ukuachie huku uende kurasa za mbele, wakahamia kurasa za mbele na sasa hivi ni viongozi wa kurasa za mbele, lakini bado ni waandishi wa michezo. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakiandika stori za michezo unasoma kama unaangalia Rashid Kejo. Alikuwa ni msimulizi mzuri sana stori zake. Sawa. Na Nasongelya alikuwa ni mwandishi mzuri sana wa taarifa za kimichezo, alikuwa taarifa zake ziko makini sana, alikuwa ni msikivu sana, na hata tukienda naye kwenye press conference anaweza asiulize swali, lakini lengo lake ni kusikia na kuelewa vizuri. Na tukiandika alikuwa anatushinda. Story yake ilikuwa ina more details, kwa sababu sisi tulikuwa tunatafuta details, yeye anazisikiliza anakwenda anaandika story nzuri kuliko sisi. Tulivyokuja kumjua na sisi tukawa tunakwepa wakati mwingine tumsikilize naye aulize na sisi tuandike. So Kunambi yeye kwenye stori za mazoezi, timu, usajili huko nini, wakati wake alitenda haki pale Daily News. Alikuwa kila akirudi unasikia Yanga amemsajili huyu. Kwa Yanga Kunambi ameandika sana stori za Yanga sana, ingawa simaanishi kwamba yeye ni Yanga. Kunambi akaandika stori ya Simba sikio jogoo na wika. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Brother Kejo, najua wewe siku hizi hauangalii sana ngumi.
Yep.
Umri umeenda, lakini I hope Kunambi uliangalia boxing jana.
Angalia.
Na ulala mapema. Nas?
Mimi nilala mapema hivi.
Sawa. Basi kwa kifupi tu tujadili boxing jana kwa in terms of result, kwamba trend ya mabondia wa nyumbani kushinda wanapocheza hapa jana imeendelea. Katika fight 5 tumeshinda 4 zote kwa point, ila tuliopoteza tumechapa kwa knockout. Naanza na Kunambi.
Of course ni matokeo mazuri nikizungumzia kwa ujumla wake kama ambavyo umesema. Lakini ni wakati sasa na mabondia wetu nao wakipata nafasi ya kwenda
Wanaenda sana. Wanaenda na wanacheza sana.
kucheza nje, unaona.
Wanaenda sana. Yaani karibu kila wiki, tena nikwambie usicholijua, karibu kila wiki wa Mtanzania anapigana nje. Na kuna baadhi ya Watanzania hata huko warudi tena wanapigana huko huko.
Basi nao basi
Imagine kuna mtu kama vile yule Ronen Jafet, watu wamekuja kumsikia anapigana Ghana. Kuna Watanzania wako Kenya wanapigana huko, kuna Watanzania wako Zambia wanapigana huko, wako Malawi wanapigana sana nje
Basi ni jambo zuri, ni jambo zuri na kubwa zaidi tuendelee kuisifu Azam Media kwa kuleta tena kileleni huu mchezo wa ngumi. Kuna kipindi kama ulififia fifia, lakini sasa hivi move hii ambayo imeanzishwa na Azam Media iko so strong.
kabisa.
Kwa hiyo ni kitu cha kujisifia na kuwapongeza hao mabondia wetu kwamba bila kujali kwamba wanapigana wapi, lakini muhimu kwamba wanapata matokeo mazuri. Hiyo inatoa hamasa kwa young generation nao kupenda mchezo wa ngumi, kama wanaona kaka zao wanapigana wanashinda, unaona.
Wao wanasema bwana, mimi nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama Ibra Classic, nataka niwe kama Twaha Kiduku, nataka niwe kama Hassan Mwakinyo. Lakini kwa sababu wanaona week in week out, wanaona kupitia Azam TV. No.
Tunashukuru kuona wewe muungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutupongeza Azam TV kwa kazi nzuri tunayofanya.
Naam.
Sawa sawa, nashukuru. Nasongelya Kilyinga, Trend ya mabondia wa Tanzania kushinda nyumbani imeendelea jana.
Naam.
Katika fight 5 tumeshinda 4 zote kwa point. Tuliopoteza moja tuliopoteza kwa knockout.
Yaani ni trend nzuri. Kushinda nyumbani ni trend nzuri. Lakini kuna the opposite side. Huko nje wana perform vipi? Kama performance yao si nzuri sana, inabidi ni jambo la kuangalia. Maanake ukishinda nyumbani kila siku unaleta question marks. Yaani wewe mapambano yako unashinda kwenu tu, ukienda away unapoteza, inaleta maswali mengi. Kwa hiyo ni muhimu vile vile tukapata balance. Tunashinda nyumbani, tunashinda hata wakienda kwenye mapambano ya nje. Lakini kwa kuzingatia mapambano ya jana, ni mafanikio kwa maboksa individually wao wenyewe kwa nani yao, lakini kwa nchi vile vile inaleta image nzuri kwamba mchezo wetu trend yake inaonekana ikienda ikipanda. Narudi tena kwa Kunambi kuipongeza Azam TV kwa sababu kuna kipindi boxing ilikuwa imeshuka sana. Kipindi tunafanya coverage mimi na wewe unakumbuka, tunaenda kwenye amateur boxing ndio kidogo ilikuwa iko active, wachezaji wanashiriki mashindano All Africa Games, wanashiriki Commonwealth, wanashiriki Olympic Games. Kwa hiyo walikuwa na ile mashindano yanaitwaje yale ya Intercities nini. Mashindano yalikuwa ni mengi sana kipindi kile, ambao sasa hivi kidogo ni kama yamepungua, lakini kwenye professional boxing walikuwepo kina Rashidi, kina nani, walikuwa wanashinda, lakini
Hapo hapo kina Rashidi sana, hizo ndo ngumi kaziripoti sana Kejo. Enza DJB Promotion.
ndio
Of course Kejo kala tangu kina Kiando Promotion, marehemu Maji Marefu, lazima aende fence corner pale na kinotebook chake kile kidogo na kalamu yake notebook hata mkooni akijai anaandika facts za kina Pato Mazito, Iraki Hudu marehemu, Mungu ampumzishe kwa amani.
yes. Nikinota. Iraq.
Kaandika ngumi Kejo. Kunambi kaandika kina yule alikuwa polisi yule wa Chang'ombe, alikuwa rafiki yake sana yule nani yule ngoja alikuwa walikuwa Kimanga ni
Koba Kimanga.
Koba Hussein Mwaba.
Mwaba, Hussein Mwaba. Achana na David, Hussein Mwaba. Kaandika lengo malizia.
Zilikuwepo ngumi lakini zilikuwa hazina hiyo promotion ambayo zinapata hawa wanapata sasa hivi kupitia Azam TV. Hii inaukuza sana mchezo. Light kama maboksa wa aina ile ya kina Rashidi Matumla au kina Koba Kimanga nani wangepata hii promotion wanaoipata sasa hivi hawa, haya mambo yangekuwa mazuri sana.
Awe. Mama alikuwa hapa amekwambia zamani kulikuwa hakuna hela. Ingekuwa sasa hivi ndo inasema wao wangekimbia sasa hivi, anasema wangevunjika miguu.
Yeah. Sana.
Yaani wangekubali kuvunjika miguu wapate hela. Hata ukiitwa na michezo zamani ndo kama zamani tulikuwa hakuna hela.
Kweli.
Sasa hivi ndo kuna hela.
Kuna hela.
Imagine zama. Sasa kuna breaking news hapa. Mtanzania Innocent Evarist amefanikiwa kushinda ubingwa wa WBF Intercontinental uzito wa light kufuatia ushindi wa technical knockout round ya pili dhidi ya Michael Kenla wa Ujerumani. Pambano limemalizika usiku wa jana Cairo, Misri.
Hizo ndo nazosema tu balance.
Nimesema mimi hapa week in week out Watanzania wanapigana nje, wengine hata mwajui. Huyu Innocent Evarist ametoa ubingwa wa uzito wa light, sawa bwana. Hii ni WBF Intercontinental na kampiga Mjerumani.
Safi sana.
Sijui umeelewa eh? Mjerumani. Hii kwenye kuna group letu moja la Olympias huku ndo ameshare hii story. Kashare Emmanuel Mlundo ambaye ni authority.
Safi.
Sawa?
Ndio hizo tunazitaka ziwe nyingi.
Kejo, hongera pia kwa huyu bwana ubingwa wa Afrika.
Yes.
Sawa. Hebu nitamtumia message hii hapa nani Michael Kashindi ataweka kwenye scrolls hapo. Huyu Mtanzania kashinda, hii ni habari kubwa. Sawa. Kejo, trend ya mabondia wa Tanzania kama ulivyoweza kusikia hapo, katika fight 5 tumeshinda 4 zote kwa pointi nyumbani clean, sawa eh?
Yeah.
Na tulizopoteza ni moja tu kwa knockout accident.
Ya, kwanza nikubaliane na niungane na wenzangu kupongeza Azam kwa sababu hamasa ya mchezo inataka promotion. Watu wajue mchezo, waufuatilie, ndio wataweza kuwa na hamasa, na hata hao mabondia watapata hamasa kwa sababu kuna watu wako nyuma yao. Na leo tunazungumzia hao kina Majiha kushinda ni kwa sababu tulipata hiyo fursa ya kusikia au kuona kwa wengine. Inatia matumaini. Mimi sijali kwamba umeshinda nyumbani au umeshinda ugenini, kwa sababu rekodi haziangalii nyumbani na ugenini. Ukishinda unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuongeza point. Kwamba wameshinda nyumbani ni vizuri, na ni vizuri, Waswahili wanasema mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo kwa kushinda nyumbani ni jambo jema na nawapongeza. Na inasikitisha kwamba mmoja amepigwa kwa knockout. Angekuwa naye amepigwa kwa point tungeweza kusema kwamba mzani umebalance, ila huku kwenye kuanguka ameanguka sana kuliko wenzake ambavyo wameshinda.
Sawa sawa.
Lakini nirejee, umesema niliripoti boxing.
Ngumi ndio.
Ni kweli na furahi kusema kwamba wakati DJB wanaanza promotion ya ngumi, tulikuwa waandishi wa mwanzo mwanzo kuanza kuripoti, kuanza kumjua Malinzi na kaka yake Emil. Nakumbuka tulikuwa na kina Gloria Mtahanamilwa wakati huo yuko Guardian kule, sasa hivi yuko Uingereza huko. Kwa hiyo tulianza kuripoti na nakumbuka kwa mara ya kwanza huenda katika historia Rashidi alipotoa ubingwa wa Afrika, wakati huo nikiwa gazeti la Mtanzania, ile story ilikuwa lead story front page, ilikuwa haijawahi kutokea.
Patrick Mbimbele.
Front page lead story. Na nakumbuka ilikuwa ni nguvu ya, alikuwa mhariri mtendaji wakati ule Salvatore Rweyemamu, alisema hii ni habari kubwa, haijawahi kutokea na huenda isitokee. Na kweli sidhani kama imeshawahi tena kutokea kwa Mtanzania kutoa ubingwa wa Afrika. Lakini hii inaonyesha nini? Kwamba, na ukiangalia rekodi trend za mabondia wengi wa Tanzania wanafanya vizuri sana katika medani ya kimataifa. Lakini support imekuwa kidogo si kubwa kama ambavyo iko kwenye michezo mingine, hasa soka. Naamini kungekuwa kuna support kama ambavyo hii Azam anaanza kuionyesha, na mashirika, taasisi, wadau wengine wakatia nguvu kwa kiwango kikubwa kwa support kina Mama Mwakagenda, naamini huu mchezo unaweza ukatufikisha mbali na ukatutangaza kimataifa.
Sawa sawa sawa. Na Aldo naye ameshare, nafikiri imetrend kwenye magroup mengi ya huyu ya Everest kushinda ubingwa wa WBF Intercontinental, kampiga Mjerumani. Ni habari nzuri, hongera sana kwake. Nimemtumia mwenzangu ataishare baadaye hapo, lakini tutaitafuta kwenye platform zetu nyingine baadaye. Nicodemus Mzwalandili anatufuatilia vizuri kabisa kutoka Mtwara. Nicodemus Mzwalandili. Na Amidu Mwandembele anasema Bin Zuberi, mwambie huyo kaka mkuu wangu wa shule ya msingi Twa Figo kuwa kile kiwango cha jana sio kubeza. Timu pambana nayo muda wa maandalizi tangu mkutana. Nyinyi Simba na Yanga bwana, Amidu Mwandembele bwana, hebu tuacheni kidogo mtupumzishe. Leo tuna fainali ya kombe la Kagame Kunambi. Tuna fainali ya kombe la Kagame Clecence Kunambi.
Yes.
APR ya Rwanda inacheza na Red Arrow ya Zambia. Fainali leo. Kombe linakwenda Rwanda, kombe linakwenda Zambia.
Ni masikitiko kidogo kwa maana ya wawakilishi wetu, kwa maana ya wawakilishi wetu Singida Black Stars na Coastal Union na JKU kuaga mashindano haya mapema. Nilifikiri kwamba kwa namna moja au nyingine wao waonyeshe thamani ya ligi yetu, hata kama Azam, Yanga na Simba hawapo, wawepo at least hata kwenye wafike hata at least hata kwenye hatua hata ya finali au hata nusu finali, lakini kwa bahati mbaya hawakufanya hivyo. Maybe wanaweza wakafanya hivyo next time. Lakini nikiutazama mchezo wa leo naona mchezo utakuwa mgumu, hasa ukiangalia namna hizi timu jinsi zilivyoingia na mechi zao za mwisho. APR walishinda kwa matuta dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ulikuwa mgumu mpaka dakika 120 bila bila. Unaona? Wakaja wakashinda kwa matuta. Hawa nani Red Arrows pia nao Walifunga timu ya Sudan Wada. Kwa hiyo tutarajie ni fainali itakayobeba mvuto wa kipekee. Na hii sasa ni kwa mara ya pili sasa itakuwa kombe hili katika kipindi last time mwaka 2021 walichukua nani Express ya Uganda, walifunga nani Big Bullets ya Malawi. Kwa hiyo kombe hili kwa mara ya pili toka limerejeshwa tena, limeanza kufanyika tena, linatoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo tarajie mchezo mzuri wa kuvutia na wenye ushindani. Yote anaweza akashinda.
Sawa. Wakati huo tunakwambia kwamba tushapata picha ya kitambi chako kimechana shati tayari, huna haja hata kukibana tena. Ishachukuliwa tayari. Wakati tunaongea hauna haja ya kuminya tumbo tena, tushaichukua tayari. Kwa hata ukiminya tumbo hadi mtazamaji anajua kama umeminya tumbo, kama washaona original copy yako. Nasongelya.
Itakuwa ni fainali nzuri. APR ina historia nzuri katika mashindano haya. Licha ya kwamba ni mashindano ambayo yamekuwa hamasa yake imekuwa kidogo iko chini, labda kutokana na kukosekana kwa timu ambazo zinavuta mashabiki za Simba na Yanga. Lakini kwanza niwapongeze CECAFA kwa kuyarejesha mashindano. Ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo mzuri ambao lazima hii zone yetu iwe active kwenye football. Kuna kipindi inashuka sana, inatulia sana. COSAFA wameendelea na mashindano kwa kila mwaka. Sisi yamekuwa sasa yakirukaruka. Kwa hiyo naamini CECAFA wataendeleza mashindano next year, na hivi vilabu ambavyo vina pull attention ya mashabiki wengi, naamini vitakuwa na program ya kushiriki mwaka kesho, kwa sababu ni muhimu mashindano haya kwa hivyo vilabu kushiriki kwa kuwajenga wachezaji wao, hasa wanaowasajili mwanzoni wa msimu. Unakuwa unapata kipimo halisi cha mashindano. Kwa fainali yenyewe ni ngumu kutabiri nani atakuwa mshindi. APR wana kikosi kizuri, na pamoja na kwamba wameingia kwa matuta hatua ya fainali, na our Arrows wa Zambia. Zambia wanajulikana, wachezaji wao wana skills sana mguuni. Wana skills, wana mwendo, wanapiga pasi nyingi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutarajie ushindani wa karibu. Ni vigumu kusema nani atashinda, lakini unaweza kuwapa chance APR kwa sababu ni timu ambayo imeshiriki mashindano mara nyingi. Yes, lakini kimsingi timu zetu za Tanzania huwezi kuzilaumu Singida Big Stars na Coastal Union kwa maana ya kwamba labda walikosa ile experience ya mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu. Coastal walishiriki huko nyuma, lakini kwa muda mrefu walikuwa hawajashiriki mashindano ya kimataifa ya level hiyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mwanzo mzuri kwao, na hasa kuwajenga kuelekea mashindano ya kombe la shirikisho ambalo wamepata nafasi kushindana mwaka huu.
Sawa sawa. Rashid Kejo.
Nami niungane na wenzangu kwamba ni bahati mbaya kwamba Watanzania tunaenda kuwashangilia wageni katika mashindano haya ambako tulikuwa tuna timu nyingi, lakini ilikuwa bahati mbaya hatukufika huko. Kwa maana ya fainali ya leo, APR wanaweza wakawa na nafasi kubwa kutokana na njia waliopitia kufika kwenye hii fainali, kwa sababu waliifunga Al Hilal. Hii timu ya Ibenge ilionyesha mchezo mkubwa, iliifunga Red Arrows goli 3. Kwa hiyo si timu ya kubeza, lakini Red Arrows nao katika mchezo wa mwisho walikuja kuibuka kwenye dakika za 15 za mwisho za mchezo wa nusu fainali. Na kuna mchezaji alikuwa Azam Katema ndo alibreak mchezo kwa sababu alifunga goli, na wenzao wa Alwadi wale walikuwa wameshajitayarisha kucheza penalty, lakini wakawashtukiza wakacheza. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua kucheza mpira kwa mahesabu. Kwa hiyo tunataraji kwamba itakuwa ni fainali nzuri, lakini tujipange msimu ujao mwakani Tanzania na yenyewe iweze kufika katika
Sawa, tukimbie haraka haraka hapa. Kunambi, Azam jana imeshinda 3-0 dhidi ya US Monastir Ya ambao ni mabingwa wa ligi daraja la pili kule Morocco. Japo wengi hatukupata nafasi ya kuona mchezo huo, ila tu ushindi wa goli 3-0 kwenye pre-season hii unakupa taswira gani juu ya Azam, Clecence Kunambi?
Kwanza mimi niungane hata na msemaji wao, tulimsikia Hashim Ibwe wakati anahojiwa kwamba focus zaidi si kupata matokeo, tuna focus zaidi kuona timu imechezaje huko kwenye maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Matokeo ni bonus, lakini zaidi unaangalia timu imechezaje, mapungufu ni nini, sehemu gani ya kuimarisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni hatua nzuri kwa Azam ambao wanaonekana pia wamesajili vizuri sana safari hii na wanaonekana kabisa wana malengo ya kufanya vizuri kwenye Champions League. Mara nyingi wamekuwa wakishiriki kwenye kombe la shirikisho bila mafanikio, lakini nafikiri safari hii kwa aina ya usajili waliofanya, wachezaji wamewasajili wale ambao wa level zile sasa za Champions League. Diakite tulimuona cheza dhidi ya Yanga akiwa na Real Bamako, tumemuona huyu nani Samake. Wana wachezaji wazuri kweli ukichanganya na akina Faisal. Nafikiri Azam watakuwa timu itaenda kufanya kitu tofauti kwenye Champions League kulingana na aina ya maandalizi wanayofanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nas Azam FC 3-0, japokuwa tukupata fursa wengine kuona mchezo kutokana na changamoto ya mtandao, ila what does it mean?
Ina reflect kwamba wana kikosi kizuri. Licha ya kwamba ni kweli walikuwa hawaangalii matokeo zaidi. Amesema hapo Hashim kama watu wangeshinda 10-0 kwa hiyo isingekuwa issue. Wanaangalia performance na wapima uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na uwezo wa timu. Lakini hilo tu la kushinda 3-0 na kuambia Azam wana timu ya namna gani? Wana timu nzuri, wamesajili vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yani mpira uko kwenye koti yao sasa kwenye Champions League. Wa reflect hicho walicho kisajili kwenye performance ya Champions League.
Sawa, Rashid Kejo, Junior Blanco Mkolombia mpya aliyosajiliwa alifunga kwenye mechi na Zimamoto, nafikiri ni hat-trick, sijui alifunga yeye na Faisal. Amefunga tena jana kwenye mechi ya kirafiki kule Morocco, which means Prince Dube Mpumelelo, kwaheri, safari njema. Azam inaweza kawepo na ikapata mtu mwingine mbadala wake mzuri tu. Junior Blanco consistency alionyesha katika mechi mfululizo.
Kwanza tunaweza kusema kwake gari limewaka. Na inapotokea, na ndio uzuri wa timu inayo progress, inayoendelea. Kwa maana ukipata mshtuko, ukipigwa na kitu kizito, kwa sababu kuondoka kwa Dube ilikuwa ni kupigwa na kitu kizito. Hutakiwi kuanza kulia na kuchutama. Unasimama, unapambana, unasonga mbele, unatafuta mbadala. Na nadhani sasa hivi ni kama pattern ya Azam imeanza kujipata. Kama wenzangu walivyosema, matokeo ya 3-0 yanaweza yasiwe na sisi kwa mashabiki tunashangilia, lakini kwa makocha hawaangalii matokeo, lakini wanaangalia pattern ya mchezo. Kama walivyosema, Franco ameanza kupata pattern ya kucheza, kuelewana, muunganiko katika safu ya ushambuliaji ambao ni ugonjwa mkubwa sana kwa timu zetu. Na focus sasa hivi kubwa, nafurahi kuona Yanga, Simba, Azam. Sasa sijui kwa nini kidogo kwenye Coastal Union sijaona ile hamasa haswa ya kujiandaa kimataifa, kwa sababu sasa hivi huku kwenye ligi tushaanza kukaa sawa. Focus kubwa sasa hivi kwa timu zetu ni kujijenga kimataifa, na unapojijenga kimataifa unaongeza point kwenye timu zetu, kwenye renki ya soka letu la CAF, lakini pia unakuwa unajenga nafasi, unatengeneza nafasi ya kuuza wachezaji wako nje au kuitangaza Tanzania nje kimataifa zaidi. Na nafurahi kuona kwamba hizi timu tatu maandalizi yake yanaonyesha mwanga, na huenda hata Coastal Union ikafanya maajabu katika michuano ya kimataifa mwaka huu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, Kunambi jana Young Africans nao walikuwa na mechi na Augsburg, wamepoteza 2-1. Sekunde 30.
Nani formula ni ile ile tu kwamba hizi ni mechi za pre-season, lakini kikubwa zaidi kwamba kupata mechi dhidi ya timu inayoshiriki Bundesliga kama Augsburg, hii ni kitu kikubwa sana kwa Yanga na pia kinaitangaza zaidi Yanga, kinaitambulisha zaidi Yanga. Walianza taratibu Kaizer Chiefs, Augsburg, labda Next season huwezi kujua, anaweza wakacheza hata na Bayern Munich na timu nyingine, lakini kwanza lazima kuwe na starting point. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri kwa wao kuelekea msimu mpya bila kujali matokeo, wamefungwa au wameshinda. Lakini kwa ujumla walicheza vizuri, mchezo ulikuwa wa kasi. Tumeona maingizo mapya, alifanya vizuri Chama, alikuwa slow kidogo, ambaye alikuwa ni mchezaji pekee aliyeanza mpya kwenye kikosi cha Yanga kwenye mchezo wa jana. Hakuwa na mchezo mzuri sana, lakini kwa ujumla timu ilicheza vizuri baada ya kufanya mabadiliko kipindi cha pili. Kina Dube, kina Baleke, wote karibuni walicheza vizuri, Andambwile, kila mtu alijitahidi, Boka walicheza vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sasa kwa muktasari hapa tuwasikilize mfululizo kwanza Miguel Gamondi kocha wa Yanga katika mahojiano na mwenzetu Ahmed Hassan, na baada ya hapo tutamsikiliza Jess Thorup kocha wa Augsburg, then tutajadili kuanzia hapo kwa wengine mlobaki. Anyway, kwanza tumsikilize Miguel Gamondi afu atamjadili Nas. Haraka haraka Miguel Gamondi hapo.
Na mechi imemalizika kwenye uwanja wa Mbombela hapa Afrika Kusini, mechi ya kwanza ya Yanga kwenye mashindano haya ambayo wanashiriki hapa. Mechi hii ilikuwa inahusisha Augsburg kutoka pale Ujerumani dhidi ya Yanga kutoka nchini Tanzania, na hadi dakika 90 zinakamilika, Augsburg wamepata ushindi wa mabao 2-1. Na mara baada ya mchezo huo sasa kumalizika, tunazungumza na kocha wa Yanga Miguel Gamondi kupata hisia ya kile ambacho kimejitokeza kunako mchezo huo, lakini pia kutaka kufahamu kwa kina ni kipi ambacho kocha anakizungumza kiufundi zaidi.
I took a very nice conclusion. We are not in the right time to play this high level game, but we decided to play because, as I said before the game, it's a learning game for us. It's very experienced, very nice to experience this type of game. I think
Umemsikia?
Haikuwa kipindi sahihi kwa kucheza kwenye high level mechi ya namna hiyo, lakini kwa sababu nadhani anaangalia kipindi ambacho timu wamekaa kambini cha muda mfupi, na ile ni timu kubwa Europe, Bundesliga, unahitaji uwe fit sana, lakini kimsingi Yanga wanatafuta fitness, hawahitaji zaidi chemistry.
Intensity.
Wamebakiza wachezaji wengi sana, yale maingizo machache machache wanajaribu kutafuta fitness ya wale wachezaji waliokuwepo last season. Duke Abuya labda ndo waingie kwenye timu ambao wameonekana jana, kuna wachezaji wameingia moja kwa moja. Kwangu mimi kama Duke Abuya, Andambwile ni watu ambao waliingia kwenye mfumo wa Yanga moja kwa moja.
Sawa sawa. Sasa tumsikilize Jess Thorup, Denmark, huyu kocha wa Augsburg, then Kejo atajadili alichokizungumza Jess Thorup.
So how do you rate the performance of Young Africans today?
Yeah, I think they played a good. They have some strong individual players who have some skills. They are quick guys, they're speedy guys, and they scored a nice goal with a header. So a great team, and it was a good experience for us to play against them.
Yeye anasema kikosi kizuri, wachezaji mmoja mmoja wana skills, individual players wana skills, lakini amesifu goli la Baleke na kama sikosei wanaposema skills, mtu ambaye alishine sana pale ni kama Max.
Na alipewa jezi na ule fullback aliyefunga goli la kwanza.
Alipewa jezi kwa hiyo wamesifu mchezaji mmoja mmoja. Maana yake ni nini? Yeye hakuona labda muunganiko ambao ndio ule Gamondi amesema.
Muunganiko wa timu. Sasa na Gamondi kasema kwamba hawakuwa moja.
Kwa hiyo ni kipimo kizuri kwa Yanga. Labda wameamua kujibatiza kwa moto katika kuanza msimu, lakini itawapa fursa sasa ya kujipima. Nakumbuka zamani kuna wachezaji walikuwa wakicheza timu kubwa ilienda kucheza Tabora wakati ule kina Said Mwamba, mchezaji badala ya kumkaba Said Mwamba anamwambia shikamoo mzee. Kwa hiyo nadhani ile shikamoo imeshawatoka. Kwa hiyo watakaporudi huku kucheza na timu zetu hizi za Afrika na za Tanzania watakuwa na confidence, watakuwa wamejiamini, nadhani watafanya vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tutakwenda kumsikiliza Fadlu Davids, then tutajadili yote alichokizungumza juu ya maendeleo ya Simba. Fadlu Davids.
Yeah, we're in week 2 of pre-season, coming towards the end. We're about to prepare for our first match. We played an internal match at the end of week 1. Gave us a good impression of the squad, very good squad, competition in all departments. We have to balance a few areas, but getting the base level, the 0 point of the periodization plan of the fitness where each player is at, and then creating an individual plan in relation to the full team periodization plan.
We'll play our first one this week. Next week we'll play two. So that will give us three matches, including the internal match. Of course, we have to tailor the game minutes. We cannot immediately start with 90 minutes. We started with 45 to 60 in the internal match. We'll see how we can push it up to 70. And then probably in Simba Day, if the players are able to play 90, probably not, but we'll have to test the full squad because the Simba Day is a fantastic occasion. First of all, to introduce the players, but of course, how are the new players able to adapt to the Benjamin Mkapa Stadium with a full stadium? How they're able to manage the pressure, how they're able to manage their emotions, and you see it on the training ground, you see their skills, you see their movement, you see how they do it. They receive pressure from me as a coach. I'm very demanding, but of course, how can they handle the pressure of the fans? How can they live up to the expectation? A lot of expectation on these players, but I'm sure come Simba Day, we'll
Sawa. Kumbe Simba washacheza mechi moja kirafiki.
Internal inamaanisha alikuwa anaigawa ile timu mara mbili, wanacheza kama
Za ndani.
Aha. Okay, Kunambi. Umemsikia Fadlu Davids.
Kwanza of course kubwa ambacho mimi nimenoti na amenifurahisha kusema kwamba kuna ushindani karibuni kwenye department zote. Na wanaonekana kwa kweli wako very serious. Na zaidi amesema kwamba anajaribu kupambana kumanage pressure. Unaona kwamba kuna matarajio makubwa sana, kuna matarajio makubwa sana ya mashabiki kulingana na kwa timu yao. Na ukicheki ni kweli Simba inatengeneza timu upya, kwa hiyo pressure ni kubwa, matarajio ni makubwa, kwa hiyo lazima kuna namna moja au nyingine.
Sawa sawa, fasta fasta tutumie muda huu kuja kumaliza wote.
Yes.
Haya, Nas na wewe sekunde 30.
Ameelezea hapa kwa wiki mbili ambazo amekuwa na timu mazoezini, amepata impression nzuri, timu ambayo ina wachezaji wenye skills, lakini kama anasema aliuangalia mchezo ambao aliugawa internal match, yani kama wachezaji wacheza match wenyewe kwa wenyewe, anaiona timu sasa, anachotafuta ni balance ya squad, lakini kingine ni kuwaondolea hiyo pressure. Anasema wengi ni kikosi ni kipya, kwa hiyo wanapokuja namna gani wana manage kucheza hapa Benjamin Mkapa ambako ni pressure na expectation ya mashabiki ni kubwa kwa timu yao baada ya performance ambayo sio ya kuridhisha kwa miaka mitatu. Kwa hiyo anajaribu kumanage hicho.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sekunde 15 Kejo, hitimisha mjadala.
Ya, nimefurahi kwamba ameeleza progress ya maandalizi, lakini kwamba kumbe hata zile tulizokuwa tunaambiwa wamefungwa 8 ngapi zilikuwa sio kweli. Ameangalau ameliweka sawa hapo, na kwamba hiyo ya kumanage pressure ya mashabiki ameshaanza kuiona na anaanza kuwajenga wachezaji wake kisaikolojia. Simba imejiandaa vizuri na wachezaji vijana, na naona maandalizi yao yako vizuri, kwa maana kwamba itakuja kuwa na ushindani tofauti labda na jinsi ambavyo watu wengi wanaiangalia, na haswa nadhani test yake kubwa na focus yake kubwa itakuwa kwenye Confederation Cup, ukiachilia mbali ligi ambayo ni ya muda mrefu, lakini kwenye kombe la Confederation nadhani maandalizi kama alivyoeleza yanaweza yakatoa mwanga kwamba tunatarajia kwamba Tanzania itakuwa na wakilishi mzuri.
Basi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi tangu saa 2:30 asubuhi tulipofungua kipindi tukiwa na Mwinga Mwanjala, baadaye Mheshimiwa Stephen Mwakagenda na Karim Mandonga. Na hivi ndivyo tunakwenda kuhitimisha tukiwa na Nasongelya Kilyinga, Rashid Kejo na Clecence Kunambi. Neno Mahmud bin Zuberi.